Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa khassahu bil-aqli yumayyizahu 'anil hayawan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-malik ad-dayyan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul insi wal jan akhmada Allah bihi nar al-kufri wat-tughyan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi uli shahamati wal irfan. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya awalan bitaqwa Allah ta'ala wa ta'atihi. Maashira almuslimin, kwa mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mapenzi yake akaweza kupanga zile siku tukufu zikifuatana kwa pamoja. Kwanza tuko katika Shahru Dhulhijja ambao ni katika miezi mitakatifu al-Ashhurul Hurum, ambayo Mwenyezi Mungu amekataza ndani yake, ni miezi imeheshimiwa, msimuasi ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka Shahru Dhulhijja utaingia tena mwezi mtukufu Shahru Muharram. Ndio ile Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ili mtu kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu mpaka ujipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kujipendekeza ni kufanya yale mambo ambayo yeye alikuamrisha na yale ambayo kwamba mengine mazuri hakukuamrisha, kama vipi tunapopendekeza kwa viongozi wetu na vipenzi vyetu. Ndio Allah akasema fa idha faraghta fansab, katika baadhi ya tafsiri kwamba ukishakumaliza faradhi ingie katika mambo ya sunna. Wa ila rabbika farghab, siku zote uwe ni mwenye kujipendekeza na kujibembeleza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi al-a'yadul islamia, idi zetu ni tofauti na idi za wale wasokuwa Waislamu. Idi zetu zinafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zaidi hupiga takbiri kuonesha na ukubwa katika shukurani zetu kwa Mola ni kumpigia takbiri na kumsifu na kumtaja. Utaona Muislamu akitokewa na jambo upigwa takbiri, kuonesha takbiri au dhikri ni kitu kikubwa sana kwa mwanadamu. Kwa lifestyle yetu katika maisha yote ni dhikri. Kila wakati sisi tuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiona mwezi kwanza twapiga takbir. Mtoto akizaliwa mgeni kwapigwa takbir. Ukiingia ndani ya swala kwapiga takbir. Ukiinama wapiga takbir. Ukiinuka, ukisujudu, takbiri juu ya takbir. Na hizi dhikri za Mwenyezi Mungu kuna zile high season kama tulivyozungumza kwamba Mwenyezi Mungu anapenda siku kama zile atajwe zaidi, nazo ni siku kama hizi. Twatoka kwenye nguzo tukaingia kwenye likizo. Haya ndio maisha ya mwanadamu kwa siku zote. Ukisha kufanya kazi ulipwe, upumzike. Rauhul quluba sa'atan fa sa'atan. Al-Imamu Ali anasema fa innal quluba takillu. Jaribuni kuipumzisha roho zenu upate refreshment mara nyingine, kwa sababu hizi moyo au roho zina tabia kuchoka choka. Ukilishika jambo moja mwisho uchokesha. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani baada ya nguzo ya saumu akatuwekea likizo la fitri.
Tukitoka katika nguzo ya haji, ikiwa ndugu zetu wako katika sehemu takatifu, sasa wako katika jamarat, wengine tayari wako katika kumaliza baina leo na kesho, wapige tawafu ifadha zao, waaga virago, na wengine watakaa siku tatu kwa mipango yao na nafasi zao. Na sisi ambao hatukuweza kuitekeleza safari hii ambayo ndio nguzo, tukaambiwa kwamba tuna masiku 10, al-amalu saliha fiha ahabu ila Allah. Na sisi katika zile siku 10, wengine wakafunga kwa wingi, wengine wakasoma kwa wingi, wakatoa sadaka, wakaleta dhikri kwa wingi zaidi, ambao Mungu anapenda katika ulimwengu mzima. Hakuna siku iliyokuwa bora kuliko siku hizi zilizopita. Mpaka mwisho akaweka malipo yake ni zaidi, bimaana madhambi yake pia yanakuwa maradufu. Angalia, nitakupa mfano tu. Tumeambia kwamba mtu akiasi siku ya Idi ni kama aloasi yaumul qiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani jeuri zako hizo nini? Kwa sababu ni siku kama ya jana au juzi, ni siku ambayo kwamba ni adhamu, ni siku ambayo kwamba tukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata wakati Mtume katika siku kama hizi alipokuwa yuachilia, aliwaambia jamaa, kuna siku ambayo kwamba ni kubwa, ambayo kwamba ni yaumun nahri, siku ya kuchinja, ambao akasema hii ndio yaumul hajj akbar ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza. Kisha Mtume Muhammad sallam akawatajia kwamba sisi tuko idi zetu, kila watu wana idi zao na sisi tuna idi zetu. Akazitaja akasema Arafa ni idi ya mahujaji. Kisha akasema siku ya kuchinja ni idi ya Waislamu wote. Alafu baada ya kuchinja au idi mbili zile, Idul Fitri na Idul Adha, kuna siku zingine ambao watu pia huzidharau. Siku gani? Ni hizi siku za sasa ambazo zaitwa AYYAAMUT-TASHREEQ. Na ukifuata tarehe ya Kiislamu utakuta kila tarehe ina siku yake. Siku ya tarehe 8 Dhulhijja ni yomu tarwiya, ambazo ibada za hija zote zinaanza. Kwa nini kuitwa tarwiya? Wanavyoni wasema iliitwa tarwiya kwa sababu Kiarabu warra yuwarri tarwiya, wale Waarabu wa zamani walipokuwa kuja kufanya haji wakija na vichinjo vyao au wakinua vichinjo. Sasa ni siku ambayo kwamba wao baada ya kununua vichinjo hutukua ngamia wakachukua na maji, kwa sababu wakati huo ilikuwa taabu, maji na visima vilikuwa vichache. Sasa wakitoka siku hiyo ibada zao huwa wakibeba na maji wakenda zao Arafa. Sasa ile maji ambayo kwamba waliokuwa nayo ilikuwa ikiendelea mpaka AYYAAMUT-TASHREEQ, wakimaliza ibada zao za hija, ndio ikaitwa tarwiya hiyo. Manake ni siku ya kumaliza kiu kwa wale mahujaji ambao kwamba walikuwa huko. Ukija siku ya Arafa, tarehe yake ni kubwa zaidi, na Arafa ilijulikana kabla ya Adam alayhi salamu kuumbwa. Ukifika tarehe 10, Mtume asema ndio tarehe tukufu zaidi baada ya kutoka Arafa. Ukiingia katika siku ya Idi, yaumun nahri, ndio siku ambayo kwamba ilikuwa tukufu, watu wote wakisacrifice. Hawakuweza kusacrifice mtoto wao kama Ismail, lakini wakatoa zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa, wakachinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikawa kuna faida kubwa, na Mtume akasema hakuna kitu kizuri Muislamu alichokifanya katika siku ya Yaumun Nahri kama kuchinja ili kujikaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitoka kwenye Yaumun Nahri ndio Idi imekwisha, na hii ni kumaanisha kwamba Idi hii ndio Idi kubwa. Ndio ukakuta takbiri zinapigwa mpaka siku ya 4. Na Mtume Muhammad sallam akaweka sunna ya kila baada ya swala kupigwa takbiri wakiwa jamaa au kupigwa takbiri nyumbani. Tatizo liliyoko, takbiri zapigwa msikitini, hazipigwi nyumbani. Lakini inavyotakikana kwa mama zetu, ndugu zetu, familia zetu, kila wakati sisi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, kila wakati. Na katika dhikri ambayo Mwenyezi Mungu aipenda sana, bali na zingine ni hizo nne: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, tasbih, tahmid, tahlil, zote ziko hapo kwa mpigo. Lakini tabu yetu kwamba sisi roho zetu ziko gumu sana katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni dalili moja ya istiwadhu shaitan. Shetani katika protocol zake moja hupenda kumsaulisha Muislamu asimtaje Mungu. Istawadha alayhim shaitan fa ansahum dhikrallah. Ona Mungu asema shetani aliwatezea. Kutezea vipi? Hujaribu njia yote kusaulisha dhikri, michezo, simu na zingine, mziki na vile vitu ambao vitakutoa katika dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hizi zaitwa AYYAAMUT-TASHREEQ. Kwa wale ambao walitangulia, walichelewa kwa hisabu yao, ni siku ambapo kwamba zilikuwa tukufu. Na sasa tuko katika AYYAAMUT-TASHREEQ. Baada ndugu zetu wa kwa haji kukamilisha na hawa ambao kwamba waliojaliwa kufanya mema, bado kuna nafasi nyingine. Mtume Muhammad sallam alisema kuhusu hizi siku za tashrik, akasema AYYAAMUT-TASHREEQ ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi. Kwa hivyo kuna nguzo tatu hapa, na wanazuoni wametaja kuna hikma hizi siku za kula pare na kuenjoy katika neema ambazo Allah alotupa. Sasa hapa wanavyoni wasema kuna neema mbili atakaziambatane, neematul abdan wa neematul qalbi. Neematul abdan ni kula vizuri, bali kuna wana wataalamu wakasema hizi nyama Mwenyezi Mungu kutuambia kuleni nyama siku kama hizi na vinywaji, wakasema ni dawa. Ule msimu ambao umewekwa watu wale zaidi, basi walitiba kwako wewe. Kuna misimu ya nanasi, kuna misimu ya maembe, kuna misimu ya kila kitu. Ule msimu ndio upatilize pale, unapata fresh katika afya yako, ni tiba. Sasa wale Waarabu wa zamani ndio walikuwa baada ya kutukua vinywaji vyao walikuwa wakitukua na wanyama wakichinja, wale mahujaji. Sasa kwa zamani kulikuwa hakuna mambo ya mafriji. Sasa zile nyama wakizichinja wataziweka wapi? Ndio wakafanya sharaka yushariku au qadda yaqidu takdid au qadid, ni kwamba wakizitukua zile nyama alafu wakizikata vipande vipande, baada ya kuzipanda na kuzitia dawa zile hawaji na zinginezo, walikuwa wakizitukua wakizikausha, zingine wakizichoma, zingine wakizikausha. Kisha nyama hizi hizi wakiwa wao katika Mina siku tatu ni siku mbili, wakirudi zao Maka tena wakienda tawafu za kuaga, tawafu wadaa na zinginezo, mpaka kwenda nyumbani kwao, huwa bado zile nyama hazijaribika. Sasa Mtume sallam akatuambia ayamu aklin wa shurbin wa dhikri lillahi. Kwa hivyo ibada zetu zinafungamana na mambo ya dini, mbali kuenjoy, kufurahi kwa njia ambazo kwamba ni mubaha. Sheria yetu haikukataa, inakataa ikiwa tutakwenda sherehe zetu kufanya israfu, kufanya madhambi na kuasi Mwenyezi Mungu, basi madhambi yake huwa ni maradufu. Kwa hivyo ayamu aklin wa shurbin, upate nguvu mwili wako kula protein na kupata vinywaji ambao kwamba ni maji mojawapo kama ni juice ambazo zitakuwa ni vitamin kwako wewe, na uweze kupata protein ambao ni nyama na ndugu zake nyama wengine, ili wewe wa dhikri lahi umpate kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuka neema ambazo kwamba zime huku mna enjoy kupata mwili mzuri wa afya na huku mnamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndizo zikaweka siku tukufu kama hizi. Ndio wengine wakaziita ayamu Mina. Siku ya kwanza itwa ayyamul qarri, si nafr al-awwal, nafr thani. Kila siku kikuta ina jina lake na kila jina lilopewa lina maana yake. Nafr al-awwal nini? Nafr thani ni siku ambayo kwamba wale waliokuwa mahujaji Mina, kuna watu wakaa siku mbili na kuna wengine kwa siku tatu baada ya kuatilia jamarati. Sasa ile siku ya kwanza ina faida yake na siku ya pili ina historia yake, mpaka utakapomaliza Siku za AYYAAMUT-TASHREEQ. Wengine wakasema tashrik ni kung'ara, ni siku za kung'ara, na yote yakubaliwa kwa sababu zile adhahi ambazo kwamba tunachinja zinafanywa baada shuruki shams, ndio zikaitwa AYYAAMUT-TASHREEQ. Kwa hivyo sisi tuko katika siku ambazo kwamba ni tukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wanavyoni wakasema katika siku ambazo kwamba ni muhimu kuomba dua kwa wingi, basi ni siku hizi, kwa sababu ziko katika tuko moto moto katika zile ibada ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Mmoja alikuwa ni Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, alitoa khutba akasema, jamaa, siku hizi ni siku za maombi, na kila yule ambaye kwamba ana matakwa yake mbele ya Mwenyezi Mungu ayapeleke, kwa sababu ni siku tukufu za kabul. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala leo amejalia utukufu juu ya utukufu, amejalia tuko katika AYYAAMUT-TASHREEQ na akatujalia tuko katika yaumul Jumaa. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wadhakirhum bi ayyamillah, siku zote ni za Mwenyezi Mungu. Miezi 12 aliomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yauma khalaqa samawati wal ardh. Lakini kuna nyakati fulani Mwenyezi Mungu amezitukuza, ana vitu ambavyo kwamba muhimu amevificha, ataka wewe ukatoke kudokeza, zaitwa nafahatu rabbania. Katika juma kuna 1 hour katika 24 hours ambao ukiomba on the spot unajibiwa, ambao inaitwa saatul ijaba. Nani ambao kwamba ipatiliza? Wengine wakasema ni khatibu baina alkhutbatain, akisimama baina khutba mbili. Lakini kauli yenye nguvu, kabla shuruki shams, kabla ghurubi shams, utaona kuna mashekhe wakisha kutoka jumba au baada ya asri hawatoki msikitini mpaka magharibi, kwa sababu waitafuta saa ile ambayo Mwenyezi Mungu aliifita kama alivyofita Lailatul Qadri. Kwa hivyo kuna hikma ndani yake kwamba hii pepo mpaka uitafute. Kwa hivyo nyakati tukufu zile huwa ni nyakati ambazo kwamba za kabuli zaidi, na ni wakati wa kufutiwa madhambi. Kwa hivyo siku kama hizi watu wafutiwa madhambi na wakajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali katika zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alopatia siku kama hizi. Kwa hivyo tusisahau ndugu zangu Waislamu kwamba angalia, kuna ile yomu nahri ambayo kwamba ni idi ya kwanza, alafu kuna yomu thani ambayo ni tarehe 11 Kiarabu, ile tayari ndio siku tukufu. Mtume sana anasema baada ya siku ya yomul adha hakuna siku tukufu kama yomu hii ambayo inaitwa yomul qarri. Yomul qarri nini? Manake ni mahujaji wametulia, wako Mina katika kufanya ibada za jamarati na zinginezo. Ni siku ambayo kwamba wao wametulia kwenda Mina, na sisi bi maana kwamba tutulie, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili na sisi tupate zile barakati na nafahati. Kwa hivyo ulama wanatuambia katika siku ambayo kwamba la yuraddu fiha dua, kama ilivyopokea kwa Abdullah bin Quti, moja ni hii a'dhamu al-ayami inda Allah, hakika siku tukufu kubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu yaumun nahri, kisha wa yaumul qari, yani tarehe 11 ya Kiislamu Dhulhijja ni tarehe pia ya kukaa faragha umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ametukua haji mambo kama haya. Kwa hivyo ndugu zetu wao wametulia, wako Mina baada ya kumaliza faragha tawafu ifadha na kuchinja ambao ni tarehe 11. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikimalizia katika hizi siku tukufu ametuambia nini? Zile layali na asri ameziita jina zingine kwenye Qur'an, na hizi ambazo kwamba ni AYYAAMUT-TASHREEQ, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ameziita jina lingine. Hizi akasema nini? Wayadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, wamtaje Mwenyezi Mungu sana katika siku ambayo kwamba ni ayamin ma'dudat. Ukienda kwenye tafsiri ayyamul ma'dudat ni tarehe 11, 12 na 13, ambao kwamba pia twaruhusiwa kuchinja kwa wale ambao kwamba hawakuwafikiwa kuchinja. Ukichinja jana, ukichinja juzi, si ukichinja leo, ukichinja kesho, bado sunna iko pale pale mpaka siku ya mwisho baada ya asri ndio tunakoma kupiga takbir, kuonesha utukufu.
Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hizi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sema katika hizo siku za maadudat, yani ayyamu tashrik, mumtaje sana Mwenyezi Mungu. Na hakuna kitu kikubwa cha ibada kuliko watu kumtaja Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu watu wa peponi ambao walioingia peponi wataona hasara kama zile dakika ambazo kwamba zilikuwa zikipotea hapa duniani. Dakika zako ndio rasilimali, tena haswa haswa wakati ule ukuitumia katika dhikri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona wazee wetu wakatokea matasbihi mpaka wengine wakiinuka kwamba ya Allah tume nasimama, yani kila wakati akilala mtaja Mungu, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wakilala wamtaje Mungu, wakiamka wamtaje Mungu, katika program zao, maisha yao, mahali popote wao ni kumkumbuka Mungu. Na katika faida moja ya dhikri ni kuwa Mwenyezi Mungu ukimtaja na yeye atakutaja. Mwenyezi Mungu hafadhiliwi tena, atakutaja kwa jina. Na ukimtaja Mwenyezi Mungu mbele za watu, Mungu atakutaja mbele za malaika. Hiyo ni hadithi kursi. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, Mungu akwambia niko pamoja na wewe ukinikumbuka. Bimana ukinisahau litakalokupata shauri yako. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, msiye kama wale ambao walimsahau Mungu, Mungu akasaulisha mpaka wenyewe akawajitambui mbele wala nyuma. Yote ni kwa sababu ya kumsahau Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi sherehe zetu, idi zetu ni takbiri, ni kula pare, ni kufurahi, ni kutembeleana, ni kutoa sadaka na kila mambo ambayo kwamba yalikuwa mazuri, tofauti na wale wenye Christmas waende wakodishe mahoteli, wapoteze mapesa, maisrafu, wazini na uchafu. Sisi la, idi zetu zinafungamana na mambo ambayo kwamba yalikuwa mubaha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima jaa fi min al-ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru at-tawwabul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul awwalin wal akhirin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa iyaya awwala bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Kama nilivyozungumza katika khutba iliyopita kwamba Mwenyezi Mungu aziita ayyamu tashrik ayyamun ma'dudat, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Katika layali na asri aliziita ni ayyaman ma'lumat, zile ni ayyama, ni special, ni siku maalum. Wayadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat, wamtaje sana Mwenyezi Mungu katika siku vitu ambavyo kwamba ni siku maalum ambao ni special. Ni zipi hizo? Ndio layali na ashri. Ndio utaona watu wakaanza kupiga takbiri kutoka siku za Arafa mpaka wale walioko mahujaji, huku wafanya ibada, huku wamtaja Mwenyezi Mungu. Anga zote duniani, kila kona ya ulimwengu zimejaa takbiri, zimejaa tahlil, zimejaa tasbihi na kila aina ambayo kwamba ilikuwa mazuri. Ndugu zangu, sahaba mmoja akiitwa Ubay bin Ka'b. Huyu sahaba alikuwa akimpenda sana Mwenyezi Mungu, akimtaja Mwenyezi Mungu. Siku hiyo alikaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ubay bin Ka'b. Ukisoma tarehe katika mahafidh Qur'an, katika masahaba ambao walikuwa mahafidh Qur'an, mmoja ni Ubay bin Ka'b. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasmail, akamwambia ya Ubay taal, akamwita njoo kae. Inna Allaha amarani an akra alayka alquran, Mwenyezi Mungu ameniamrisha nije kwako nikusomee Qur'an. Ubay akashangaa, machozi yakaanza kumtoka, tears of glory.
Ah, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu akuamrisha unisome Qurani na Qurani uteremshiwe wewe. Amwambia naam. Machozi yaanza kutoka kwa furaha. Kisha amuuliza, ya Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala amenitaja? Amebakutaja hivi samani Rabbi amenitaja kwa jina? Akamwambia naam, nenda kwa Ubay bin Ka'b kamsomee Qurani. Ya Allah, chemele chingine nakwambia angekufa kwa furaha. Yaani ufike extent, mbona akutaje kwa jina? Kwa nini? Jamaa walipomwangalia kwamba huyu Ubay alikuwa na tabia sana ya kumtaja Mungu na kile wakati kusoma Qurani, ikawa njia moja ya mtu kuwa karibu na Mungu, soma sana Qurani, lete dhikri. Silete leo dhikri waleta, kesho leta. Alhamdulillah, Mungu akwambia udhkurullah dhikran kathira, sana mtaje Mungu, na hakuna zaidi ya sana. Ndio wale wadhakirina Allah kathiran wadhakirat. Mungu ambaye nini? A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Siri moja wallahi, ukimtaja sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kuhifadhi, kukinga mpaka na maasi. Wallahi ukitaka kufanya jambo urudi nyuma, usema ah, Mola wangu aniona, kwa sababu Mwenyezi Mungu umefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa karibu. Kwa hivyo hizi ni siku ambazo za kumtaja Mwenyezi Mungu, mbali tule pare na zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Fattaqullah ibadallah, wasallu wasallimu ala man umirtu bisalati wassalami alayhimuma. Faqala ta'ala mukhbiran amran hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad shamsi nur al-irfan wa mahbit asrar al-Quran wa ala ali al-athhar wa sahabati al-akhyar, khususan min al-asr al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in wa anna wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din واحفظ بلادنا وبلاد المسلمين من شر المعتدين والظالمين واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.